This is BMTV online channel.
Soko mara ya kwanza hapa limejengwa, watu wakafanya biashara ikashindikana. Mara ya pili limejengwa pia, biashara ikashindikana, watu wakaisha. Sasa hivi hii ni mara ya tatu. Sidhani kama hapa sisi wenyewe tuna amani, kwa sababu biashara yetu sasa imekuwa ngumu, hatuwezi kusomesha watoto, hatuwezi kulipa mikopo, hatuna mabadiliko yoyote tangu tumekuja hapa, tumeendelea kuua mitaji. Mzunguke muone biashara zinavyokwenda, ili na nyinyi mtafute ufumbuzi. Kuvunja masoko sio suluhisho.
Tatizo hapa hatuuzi, wamama tunashinda tumelala, tuna mikopo ya watu. Unaona? Mikopo ya watu tunayo. Sasa hii ya kesho, leo tuko hapa, kesho tuko huku. Sasa hivi hiki ni kipindi cha watoto wanafunga shule. Mnatupeleka wapi jamani wa mama? Na wamama ndio tuliobeba mizigo.
Swala la kuhama si dhambi. Tengenezewa soko, tuipongeza serikali, tengenezea soko ni nzuri. Tatizo ni moja mheshimiwa, miundombinu iko chini, bado soko tumekabidhiwa halijakuwa tayari. Ukiangalia vyoo hatuna, vyoo vyenyewe ni mbovu, vyoo vinatengenezwa viishi. Unaona? Hata ukiangalia tu kuna maji yakitoka kule yanaingia humu ndani, kuna mteja kuja kuingia. Laiti kama ingetengenezwa kisasa zaidi kama ilivyokuwa imepangiliwa na gharama iliyowekwa iambatane na soko lilivyo, watu tutauza. Naamini tutauza, tusikate tamaa. Mfanya biashara naomba tusikate tamaa. Hali ya kiuchumi ni nchi nzima, bali serikali iboreshe miundombinu na yale masoko madogo yaingie humu. Kikao humu wengi, biashara itakuwepo tu.
Lakini basi tunachokiomba serikali tengeneze mazingira kwa ajili ya hata wale utakapowaambia unawaleta hapa pawe panaonyeshwa kwamba wanaenda wapi. Tunahitaji barabara ya lami kutoka pale kwa ajili ya kuja kwenye soko letu.
Ya kwanza ni kweli kwamba hali ya biashara sio, na hali ya biashara hii sio nzuri. Kuna watu tumepita kwenye meza, baadhi ya meza bidhaa zinaoza hivi. Funge hili soko sasa, watu wote warudi barabarani. Mimi kama mbunge wenu hapana. Wapo ambao humu wataona hapana biashara. Nimesema pale, kama unauza mchicha, labda unauza nyanya, unatenga na unaona hapa soko, unaona kuna watu wamekaa kule barabarani, kuanzia pale AIC mpaka huku kuna watu wamejaa kule barabarani, hawajamuomba ruhusa mkuu wa wilaya wala. Ikifika jioni nenda kauze, lakini usiachie kizimba, kwa sababu kizimba tunaendelea kufanya maboresho, kitakuja kuwa na thamani kubwa sana baadaye. Unaelewana? Pale alipowaambia mkuu wa wilaya pembeni, sijui ya Malaji Laini, sijui wapi, kaeni. Mimi na mimi nawaambia kama mmeruhusiwa na mkuu wa wilaya nendeni, ila mle ndani walimozungushia bado kuna kesi, kuna kesi na kuna serikali imezuia, bado kuna hatua za kufanya nini zinaendelea, hamwezi kwenda mle.
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.